Ikawa mbaya zaidi, ikapelekwa katika ulimwengu wa rohoni. Sasa saizi hauhitaji kuchukua panga na jembe na ngao uende kupigana na adui. Hapana, utashikwa na kufungwa jela. Lakini vita ambavyo tumeruhusiwa kupigana, vita ambavyo ni vizuri, ni vita vya rohoni, vita vya kung'ang'ana na mapepo wabaya, wakuu wa jeshi na wafalme na kila falme zote za giza ambazo zinainuka kinyume na maisha yetu. Na hizo falme moja yake ni hizi falme za Misri, falme za Farao, ambazo huwa zinaruhusu mtu aokoke, lakini asiokoke sana. Bwana Yesu asifiwe. Inakuruhusu tu uende utumikie Mungu, lakini usitumikie sana. Inakuruhusu uende ufanyie Mungu kazi, lakini usimtumikie na mali yako, na hata ukimtumikia usimtumikie pamoja na jamii yako. Maana wakati Musa alikuwa anapewa ruhusa na Farao waende kumtumikia Mungu katika jangwa lao, Mungu wao katika lile jangwa, aliwaambia kwamba nitawaruhusu wanaume nyinyi muende, lakini hamutaenda mbali sana. Nitabaki na watoto wenu na wake zenu na mifugo wenu na mali zenu, ili mkienda mtaweza kurudi. Mipango ya adui ni kwamba asikuachilie siku zote. Hata ukisema ya kwamba umeokoka, ni anataka umtumikie wewe, lakini bado ameshika familia yako hivi. Ameshika mume wako, ameshika mtoto wako, ameshika mali zako. Yaani ata make sure umetumikia Mungu kwa ufukara. Usitumikie Mungu na ukuwe na mali. Usitumikie Mungu na ukuwe na mzee pia naye ameokoka ama mke ameokoka. Usitumikie Mungu pamoja na watoto wako. Usitumikie Mungu pamoja na mali zako. Alikuwa amewaruhusu tu waende kwa kitambo kidogo, lakini wasiende na wake zao. Lakini Musa akamwambia, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na ng'ombe zetu na kondoo zetu na mali zetu zote, hata ukwato mmoja hatutabakisha nyuma. Baada ya wao kuondoka, wameenda na kila kitu, Mungu tena akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu, wakafuatia. Baada ya kufuatia, Mungu alikuwa anatafuta utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo roho ya Misri leo tunataka kuinenea ya kwamba haitafaulu. Inawezekana kuwa maybe imetutawala kwa muda mrefu, imetutumikisha kwa muda mrefu, imetufanyisha mambo mabaya, imefanya tuhangaike tukiombaomba mikate kama watu ambao hawamjui Mungu wao. Maandiko inasema katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba, na nikaona jambo geni sana chini ya jua, ya kwamba wana wa mfalme wanakwenda kwa miguu, wakati wana wa wajakazi wanakwenda wakihali wamepanda mafarasi. Ati ya kwamba wana wa mfalme wanaombaomba mikate barabarani, wakati wana wa watumishi wanakwenda, yani wanakula na kusaza, wanavaa mavazi na mengine hata hayana kazi, wakati wana wa mfalme wamerarukiwa mavazi, hawana kitu hata. Wana wa mfalme ni sisi ambao tumemjua Mungu, ni sisi ambao tumeitanishwa na jina la Mungu. Sio mfalme ambaye anatawala hii dunia tu, sio akina atima president, hao si hao wafalme ambao wanazungumziwa. Hapana, mfalme ni yule mfalme wa wafalme ndiye anazungumziwa hapa, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi yote dunia mzima na mbingu na hata chini yote, kila pahali. Huyo ndiye Bwana ambaye anazungumziwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati ya kwamba wana wa wafalme wanakwenda kwa miguu, wakati wana wa wajakazi wanakwenda hali wamepanda farasi, wanakwenda na mavieti, wanakula chakula na kusaza, wakati wenye haki na watakatifu na wacha Mungu wanakwenda wamerarukiwa, wanakosa chakula, wanafungiwa nyumba, watoto wanafukuzwa shule, wanakwenda viatu mpaka imeinama pande moja hivi, hakuna ingine ya kubadilisha. Yaani adui ana make sure ameharibu maisha yako mpaka una give up na hii wokovu. Unasema kama hii ndio kuokoka? Hapana. Unaanza kusema kama wana wa Israeli, wameona mbele yao kuna bahari, hakuna kuvuka, na nyuma yao Farao amekuja na jeshi lake. Sasa hapa wakajua sisi kuisha. Wakaanza kumwambia, si tulikuwa tumekukataza tu Musa, si tulikuwa tumekuambia tu uachane na sisi tubakie huko Misri. Ni afadhali tungewabaki huko tukiwatumikia wa Misri Kuliko kutuleta hapa hivi tuangamie hapa jangwani. Sasa angalia ni yapi ulifanya. Na mara nyingi labda tunawalaumu wachungaji, labda mwenye alikuambia, alikuombea wokovu, uokoke, maybe alikupromise ya kwamba kwa Mungu kuna baraka, kwa Mungu hautalala njaa, kwa Mungu hautafungiwa nyumba, kwa Mungu hautakosa mavazi, hautakosa school fees. Alikwambia Mungu ukiokoka ataweza kufanya nini? Atashughulikia mahitaji yako yote. Lakini sasa unaona kweli umefika mahali ambapo ni kama Mungu hakuoni tena, ni kama tena mbingu haikutambui, ni kama hata mbingu haina rekodi zako zozote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unaanza kuishi, unaona, unaanza kusema ya kwamba ni heri singekutana na yule mchungaji, singekubali aniwekelee mikono, singekubali kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Angalia vile sasa ninahangaika. Angalia sasa vile ninakejeliwa na watu kwa sababu ya hii wokovu. Si heri wangeniacha tu nibaki kule na nilikuwa ninakaa maisha mazuri. Mbona wanilete nikuje kukufia hapa jangwani? Mbona wanipromise mambo mazuri ya kwamba wananipeleka katika nchi ya ahadi yenye imejaa asali na maziwa, ile hali wakuja kuniwacha hapa barabarani nikuje kuangamia? Si wangeniacha tu huko niendelee kunywa pombe zangu? Si wangeniacha tu huko niendelee kupiga usharati na umalaya? Si wangeniacha tu huko niendelee kunyonga watu nikiwapiga ngeta? Si wangeniacha tu huko niendelee kudanganya watu? Nilifikiria kwa Mungu kuna uzuri. Nilifikiria kwa Mungu kuna baraka. Nilifikiria kwa Mungu kuna amani. Nilifikiria nikikuja kwa Mungu kwangu kutakuwa na amani, hatutazozana. Nilidhania ya kwamba tutakaa vizuri. Nilifikiria nikikuja mambo yangu yatakwenda vizuri katika kazini kwenye ninafanya kazi. Lakini sasa angalia, kumbe walinileta niangamie jangwani. Angalia vile watoto wangu sasa wamekuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ashukuriwe Mungu, maana Musa aliwajibu ya kwamba msiogope wala msifadhaike, maana wale maadui mnaowaona siku ya leo hamutawahi kuja tena waona katika maisha yenu, na Mungu atawapigania na wala hamutawaona tena, na hata hamutawakumbuka tena, hata macho yenu haitawaona tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu Mungu ukimwamini na roho yako yote, na usiwe na mawazo ingine ya kufikiria kitu kingine tena. Yaani usikue ati umekanyaga mguu mmoja ndani na mmoja umeweka nje. Mungu anasema mtu wa namna hiyo hakuna kitu hata hawezi pata kitu kutoka kwake. Huwezi. Ukiwa mtu wa nia mbili, ati wacha niende nijaribu nione. Kwa Mungu hatujaribingi. Kama ulikuja kujaribu ndio utakuwa frustrated. Utarudi nyuma, utarudi tu huko Misri. Utarudi tu huko na uendelee kufanya mambo zako. Utaenda kudanganya watu huko. Nilienda huko, wasiwadanganye. Hakunanga huko kubarikiwa. Ni wewe ulikuwa umeenda kujaribu, haukuwa umemaanisha. Maana anasema ya kwamba wamtafutao kwa bidii watamuona. Wamtafutao kwa bidii watamuona. Fedha na dhahabu ni mali zake, na yeye anapatia wote ambao wanampenda. Na wale wanaompenda ni wanaoshika amri zake na kuzitimiza maagizo yake. Yeye ameahidi katika Deuteronomy 28, kama mtakubali na kusikiliza na kufuata sauti yangu na kuto kukengeuka kuenda kushoto wala kulia, na kufuata siku yote maagizo niliyoagiza katika kitabu hiki cha Torati, ndipo mtaweza kula na kushiba mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Enda usome Deuteronomy yote 28. Hiyo chapter yote ya 28 uone. Anasema maagizo haya mkiyafuata na kuyashika, mtabarikiwa mjini, mubarikiwe mashambani, mubarikiwe mkiingia, mubarikiwe mkiondoka. Yaani uzao wa tumbo lako utabarikiwa, maongeo ya ng'ombe wako watabarikiwa. Yaani utabarikiwa kila jambo utakalotia mkono wako juu yake. Kila kitu kitanawiri, kitabarikiwa, kitainuliwa, kitatakazika na yaani utaenda katika viwango na vingine na vingine. Anasema utakopesha mataifa na wala hautakopa. Utakuwa kichwa na wala hutakuwa mkia.
Amen.
Ni sisi tu tunafanya mzaha na wokovu. Ni sisi hatujakuwa serious. Ni sisi hatujakuwa serious na tunaanza kumlaumu Mungu.